35 mlango wa 30 mpaka 31. Baada ya hapo tutatoka, tutakwenda kusoma Efeso 4:18 na tutasoma kwa Wagalatia pale 3. Paulo aliwaandikia Wagalatia pale 3 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Na leo itakuwa maandiko hayo yatakuwa kwa leo kutokana na muda, ili kipindi kilichopo mbele yetu yatakuwa yanatosha. Bwana Yesu asifiwe. Nitasoma kitabu cha kwanza, na kama umesahau unaweza ukafanya hivi nikakutajia tena. Amina, ili ukitoka ukasome. Bwana Yesu asifiwe. Au nikitoka nione nikuandikie vizuri na yaliyobaki ukasome. Amen. 1:26 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuhame twende kitabu chetu cha Kutoka, Kutoka 35. Kutoka 35 mstari wa 30 pale. Kisha Mungu akamwambia mwana wa Israeli, angalieni, Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza Roho wa Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 32, na kumfumbua kazi za werevu na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba. Kwa sababu Mungu alimfungua akili akampa na werevu. Bwana Yesu asifiwe. Tutoke twende tusome Wagalatia. Aliyepapata anaweza akasoma tu Wagalatia 3
Wagalatia sura ya 3 mstari wa kwanza nao nasema, enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaroga ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesulubiwa? Endelee.
mwisho hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu mwingine anisomee kitabu cha Methali 12:8. Methali 12 mstari wa 8.
Mithali 12 mstari wa 8, Biblia inasema mtu atasifiwa kwa kadiri ya akili zake, bali mwenye moyo wa ukaidi atadharauliwa.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeyasoma maandiko hayo, mtu ambaye huwa anafuatilia ameshaelewa ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma wakati kisha Musa akamwambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemuita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza Roho wa Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi kila aina. Ukienda mstari unaofuata anasema na kuvumbua kazi za werevu na kufanya kazi za dhahabu na fedha na shaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio, Mungu akupe werevu. Mungu akupe werevu wa kufanya kazi mbalimbali nyumbani mwa Bwana na kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu kwa mfano wake, alifikiria kwamba tufanye na sura kwa sura yetu, si ndio? Wakatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama na nchi na vyote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Muulize mwenzako, unatawala sasa?
Penye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo penye unatawala kweli. Jamani, si tunafanania na sura ya Mungu na alitutuma tutawale, si ndio? Tunatawala. Muulize mwenzako, unatawala? Hata kuku tu kufuga ni changamoto, hata ndege wanyama tu mbuzi tu kufuga ni changamoto. Je, Mungu ndivyo alivyotaka uwe? Si tumeokoka? Mungu anapokuita, cha kwanza unaokoka, unatambua dhambi zako, unasamehewa dhambi kwa ajili ya upendo wa nani? Wa Kristo. Ukishampokea Yesu Kristo, kinachofuata unajazwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Maana yake utawale akili yako. Akasema akamjaza Roho Mtakatifu na akili, si ndio? Sasa je, wewe unatawala? Muulize jirani yako, usiangalie, muulize unatawala. Sikiliza, kitu ambacho tumeacha ndani ya kanisa ni namna shetani anavyocheza na ufahamu wa watu wa Mungu. Wengine wamejenga nyumba lakini hawaoni thamani ya hizo nyumba, hata kuzimiliki tu akakaa hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanapata fedha za mshahara lakini zimekuwa zikichukuliwa. Kwa sababu gani? Akili yako imetawauliwa na shetani. Akili, yani akili yako ya kimawazo ya kuweza kufanya kitu imetawaliwa katika ulimwengu wa roho, na hakuna mtu yeyote anaweza kukwambia ni kama hivi ninavyokuambia leo. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanaanzisha miradi haiwezi kupiga hatua kwa sababu katika akili yao, katika kuwaza imefungwa. Shetani anamwambia utafanya, lakini utaishia hapa. Sio, mnanielewa? Wanaonielewa tusipungiane mikono hewani. Kwa kifupi tu nimegusia. Mwingine unazaa watoto wako, shetani anakamata akili za watoto wako, wakati wewe unaona wako sawa, lakini hawako sawa. Mungu alisema uende ukatawale. Je, tunatawala? Utakuta mtoto anaishia form 2, alikuwa anafanya vizuri katika masomo yake, lakini inafika wakati hawezi kusonga mbele. Ukiangalia kila inapofika wakati wa mitihani, yeye anaendelea kushuka chini, kwa sababu akili yake imetekwa katika ulimwengu wa roho, imefungiwa mahali, haiwezi kupasivu kwenda mbele. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Unatamani kufanya kitu lakini haiwezekani. Umezaa watoto ambao ni msaada kwako, lakini ikifika mahali unaanza kusema mtoto huyu na huyu ni vitu viwili tofauti, acha watofautiane kwa karama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watoto wetu ni lazima waende mbele. Hawawezi kwenda kwa sababu imefika mahali adui amekamata, amefunga huyo mtu, na wewe mama huoni wala baba huoni, yule mtoto mpaka anabaki yupo yupo tu, unaona ni sawa. Kumbe katika ulimwengu wa roho kipo kitu kinachocheza, wanakamata ufahamu, wanakamata akili, inaenda inafungiwa mahali, hawa watoto wako wanabaki wapo wapo tu. Halo, unanielewa ninachozungumza? Huwezi kufanya mradi, wenzako mnafanya kazi kampuni moja, ila huwezi ukafanya mradi ukasonga mbele, kwa sababu akili yako katika mtazamo wako, ukikaa unaangalia, inasema utaishia hapa, na kweli huwezi kutoboa kwenda mbele, kwa sababu akili yako imeacha kweli unavaa, imeacha kweli unaelewa, imeacha unajua kabisa nivae, muda huu niende kanisani, unajua kabisa na mke, muda huu nipo na mke wangu, lakini akili ile ya kupiga hatua ambayo Bwana alisema ni lazima utawale inakuwa haipo. Si unanielewa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisani utakuta unamfundisha mtu neno, unafundisha kila itwapo leo, unafikiri anaelewa, wanaelewa, unaona wanakuwa kiroho, lakini yule asiyeelewa akili yake imefungwa. Ni lazima apatikane mtu aseme rudisha ufahamu uliotekwa, urudi mahali pake katika saizi aliyomuumba Mungu. Kila mwanadamu amepewa akili, amepewa uelewa wa namna yake. Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe. Lakini inapofika neno, akili imekamatwa. Wengine wamefungiwa makaburini, wengine wamefungiwa kwenye miti, wengine wanatumikishwa kuzimu. Lakini Isaya anazungumza, anasema watu wangu walioibiwa, ni nani asemaye rudisha? Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ifike mahali tuseme Baba, katika jina la Yesu, twende twende, sema katika jina la Yesu, huyu aliyekamata ufahamu wangu mchana wa leo ninakwenda kurudisha katika jina la Yesu. Ninaita damu ya Yesu, ninaita ndani yangu, ufahamu wangu, ikafungue akili yangu, kila aliyetumia akili yangu mchana wa leo, mchana wa leo ninakataa katika jina la Yesu. Tengeneza maiki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima ifike mahali wewe ukamate kichwa useme katika jina la Yesu, ninarudisha ufahamu wangu, ninarudisha akili yangu, ninakataa roho ya kutumikishwa katika ulimwengu wa roho. Huyu anayetumia akili yako ni lazima aachie. Mchana wa leo ninasema huyu anayetumia akili yako ni lazima aachie kwa jina la Yesu. Sema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu akili zao hazipo. Umezaa mtoto mdogo, wenzako wanamwangalia, wanapotazama wanaona huyu mtoto ni wa namna gani, wanachukua ile akili inakwenda kuuzwa katika ulimwengu wa roho. Wewe upo duniani, lakini yupo mtu anayetumia hiyo akili yako, na wewe mama, kwa kutokufahamu umeokoka, unaona watoto wanabadilika. Mtoto alikuwa anaperform vizuri, anarudi nyuma. Wewe uliyemuomba, unaona mtoto maksi zake shuleni ni maksi 40, maksi 20, kumbe mtoto huyo anaibiwa taratibu katika ulimwengu wa roho. Unaachiwa mtu, ni mtu kama mwili, lakini nafsi yake imefungwa, akili yake inatumika kuzimu. Umetulia, unasema Yesu ni Bwana. Mchana wa leo lazima uchukue hatua, useme nakataa, nataka kuwa kama mlinzi aliyemsema Bwana Yesu, aliyemsema Mungu, lazima nitawale kwenye nyumba yangu, lazima nitawale kwa watoto wangu, lazima nitawale kwenye ndoa yangu, lazima kwenye uchumi nitawale. Wewe ni mrithi pamoja na Kristo. Wewe sio maomba, wewe sio kata tamaa, wewe sio kukaa. Yupo Mungu aliye hai. Lazima uchukue hatua ya kusema yupo Mungu, lazima uchukue jukumu la kupiga hatua. Hakuna mwanamama, lazima uamke useme hapana, ninakataa katika jina la Yesu. Akili yangu na ufahamu wangu aliyenipa Mungu, lazima uinuke, lazima uchukue jukumu. Sisi ni warithi pamoja na Kristo, sisi si watumwa tena. Bwana sasa nikianza sasa hivi huwa namkwepa kwepa sana mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Msibu anasema hii Mamtego yupo alikuwa anafundisha sana maombi. Kanisa langu lina vijana wengi, semeni amina. Jipigieni makofi. Lakini kwenye akili mko sawa sawa? Maana kama ni sawa sawa, moto ungewaka mahali hapa. Biblia inasema nimewaandalia vijana kwa sababu wanazo nguvu. Sasa nguvu hizo zipo. Amina. Lazima ukatae. Lazima uchukue hatua. Sikiliza nikwambie. Kwa mwanadamu akili, mtu anaweza kuwa haeleweki sababu akili yake imekuwa imelogwa. Kwa lugha nyingine imechukuliwa. Hata kina mama hapa Mwakajumba, nyinyi watu wazima, mkituangalia mama mnaona tuko sawa sawa. Mnaona tuko sawa sawa, mama sema tu. Hatulingani, si ndio? Ngoja mimi niseme hatulingani, sababu wengine wapo kweli ni wamama, lakini akili yake ukimwangalia unaona hawezi. Tulitangaza njoni mjifunze vitu, sio mpaka uuze. Kwani wewe huwezi kumkangia mume wako?
Sasa kilichowashinda ni nini na ni bure? Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nilifundishwa habari ya akili yangu inapotakiwa kutanuka, kwa lugha nyingine kujiongeza, inanatakiwa nitawale kuku niwe nao. Mtu mmoja akafika kwangu akasema, mbona kama mnaishi maisha fulani ya kiedeni fulani hivi? Sio hapa nilipokija hapa kwangu mimi hata kiti cha kuka sina. Nitakutandikia mkeka tukae kwa sababu nishahama. Lakini ukija kwingine utakuta kuku, utakuta mboga za majani, yaani ukikaa vizuri na mchungaji ukienda kama mzee kale kuku. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nikafundishwa kumbe hapa duniani kuna maisha ya kaedeni fulani hivi ambako lazima mtu uwe na akili ya kimungu. Akili ninayozungumza ni ile Mungu aliyokuumba nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ile Mungu na utashi aliokuwekea katika ufahamu wako. Lazima binadamu kama binadamu awe nao. Sasa unapozaliwa mtu, shetani ndio anayeenda anafunga katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Unakuta mtu anabadilika tu ghafla, sio kwamba anapenda, hapana, ni milango katika ulimwengu wa nini? Wa giza. Kama kuna mlango uliachwa, ni lazima ushughulikie, ufunge, alafu ukatae zile roho ziondoke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mara nyingi tunapookoka tunasahau vitu vingine, tunaviacha huku chini. Tunaona ukishaokoka ya kale yamepita, tazama yamekuwa nini? Mapya. Kumbe kuna vifungo ambavyo ule mlango kama haujaufunga unaruhusu shetani aendelee kukushambulia kwenye maisha yako mpaka ugundue, ufunge ule mlango, ndipo unapokuwa huru. Nimeeleweka? Na inatumika sehemu nyingine. Ni lazima apatikane mtu mwenye nguvu ya Mungu aseme, rudisha hii akili uliyoiba kwa mtu huyu. Kama akitafanyika jambo kama hilo, huyo mtu anakuwa yupo yupo tu, kwa sababu akili yake imeibiwa. Tunaelewana? Sasa mtu akiibiwa, hata kama binti, unaweza ukaagiza. Siku moja nilipata binti pale nyumbani, ndio sababu nikawa sina binti tena. Wanaangalia TV wamekaa tu, nimetenga nyama kilo 2, namwambia hii inatakiwa baadaye chota unga, mimi naenda kwenye huduma. Chota inayotutosha watu wangapi? Watatu, mimi na wengine wawili. Kaangalia mpaka saa 9, ninaporudi anaposikia getini pipi, yaani imekatiwa vitunguu na nyanya kama 7, umo umo yote. Bwana Yesu asifiwe. Nikafikiri ni nini? Kila nikiagiza, sasa kila nikimwombea babake kule anaona, anatuma message, naona mnaharibu vitu vyangu sana, nataka urudi. Nikasema mwenzangu fungasha ufanyeje? Maana babako kila siku makombora. Lazima uone utofauti wa watu wanaokuzunguka, akili zao ziko vizuri, sio? Mnanielewa? Na kama iko vizuri, shida ni nini? Tafuta sababu, chanzo. Kwenye kama ni familia, anza kufuatilia kuna mlango gani. Niliwahi kufanya agano katika ulimwengu wa roho, niliwahi kufanya agano kichawi, kiuganga. Kama halipo basi ni hila za nini? Za shetani. Na tunapoendelea tafundisha hicho kitu ili tuwe na ufahamu mzuri, tujitathmini, tukatae katika ulimwengu wa nini? Wa roho, tuwe huru. Bwana Yesu asifiwe. Akili ya mtu inaweza ikaibiwa tu hivi hivi. Mtu anaweza kawa mzuri tu. Binti moja alikuwa anaolewa, imebaki wiki moja, kumbe akili yake ikaibiwa. Kufika kule ni ugomvi na mume wake kwenda mbele. Ndani ya miezi 4 3 ndoa ime. Kumbe wakati anaolewa maandalizi, akatokea mtu akaiba akili yake ili aende kule asiwe mtu wa hakika. Wewe unasema huyu dada, huyu dada, kumbe mwenzako tu hayupo. Yaani kama kufa alishakufa, fwi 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 fwi. Yupo huko anaishi kwingine. Wewe unasema una mtu. Binti akirogwa akili hawezi kufanya kazi za nyumbani. Anachokifanya shetani ni kucheza na akili za watu ili wasifanikiwe katika maisha yao. Una cheti kizuri, nenda kaombe kazi. Yaani mimi hata sielewi. Yaani nikianza kwenda kufanya interview na hofu kweli. Yaani naogopaga mimi nikiitwa kule. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi tumepoteza vitu kwa sababu akili yetu imetekwa.
Wadada walio wengi akili zao zinakuwa zimetekwa, si kwamba wanapenda, bali ni kazi za yule mwovu Ibilisi. Shetani anafanya kazi katika maisha yao, sio kwamba wanapenda, wanatumikishwa kwenye mambo ambayo wao wenyewe hawawezi kufahamu kwa nini wako hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio leo, niko mpole kabisa leo, nataka ufunguliwe, akili yako ikawekwe huru. Mbona mwambizani? Au akili ziko vizuri? Nianze kuchomoa. Mwambizane leo, nataka akili yako huyu anayeitumia katika ulimwengu wa roho lazima aachie, lazima aachie katika ulimwengu wa roho, huko alikoweka, ikiwa kwenye vibuyu, ikiwa kwenye makaburi, ikiwa kwenye matunguli, lazima aachie. Leo mchana wa leo, shangilia Bwana Yesu kwa sababu yeye ni mwema. Lazima ufunguliwe. Tuko mahali hapa kwa sababu Kristo yeye ni nuru na mwanga kwenye maisha yetu. Sasa tunapokuwa tunatumikishwa, haileti afya njema kama kanisa la Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi hawapigi hatua kwa sababu ya vita katika ulimwengu wa roho. Si kwamba wanapenda wawe hivyo walivyo, si kwamba wanapenda watoto wao waishie hivyo, lakini ni neema ya Mungu kupata ufahamu wa kufahamu kwamba akili ya huyu mtu inatumika katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nimekuwa nikipambana juu ya watoto wangu, wanataka kuibiwa wakatumike mahali siku, nikasema haiwezekani katika jina la Elina, sina namfahamu, takuja kutoa ushuhuda. Wakati anamaliza, imebaki wiki mbili kufanya mtihani. Wakati anafanya mtihani, ameshafanya interview nyingi nyingi, siri yake. Sasa anasema mama, nataka kuna matangazo nimeona ya kazi, nataka nikafanye, lakini najua mama huwa unaomba haya huko chuo utaniombea. Akananiuliza, akamwambia ni ndio, niambie ni nini, lakini vyeti nimesahau, sijui itakuwaje. Nikamwambia nitaskani nikutumie kwenye laptop. Akasema sawa. Akaa kama na hofu fulani kwamba ameshafanya interview nyingi, nikamwambia haina shida. Sasa mwanangu, unaenda kufanya ukiwa bado mtihani, si wiki ijayo? Akasema yeye mama, imetoka. Wakati naomba usiku, Mungu akaniambia mwambie akafanya. Nikaona naskani vyeti namtumia, nikashtuka, akasema ni nini hiki? Nikafanya hivyo. Amina. Alikuwa anasoma chuo Arusha IAA pale. Nikafanya hivyo, lakini baada ya kufanya hivyo kitu kinaniamsukumo, omba. Nikafunga, nikaomba, kapeleka. Alipopeleka kaendelea na maandalizi ya mitihani na nini, kabasikiza siku mbili, anapigiwa simu aende, kapata kazi akiwa anamalizia nini chuo. Yaani anapomaliza chuo tarehe 21 anaenda kuripoti kwenye nini, hata nyumbani hajarudi. Lakini gharama lazima nilipe, maana ni kufunga toka. Yaani lazima kwa shetani niteke ngumi, lazima ufahamu, lazima toka, lazima achia, lazima upeleke moto, ndipo mambo yafanikiwe. Huwezi kufanikiwa kilele mama tu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujifunze kupambana, lazima kusimama useme hiki kwa jina la Yesu ninakataa. Wewe binafsi ukiwa na akili timamu. Kama hauna akili timamu, tunaomba leo ili zifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Haya, hakurudi hata nyumbani, ameenda kuripoti kazi kwa sababu mama, nina kazana, niteke ngumi, maisha niteke ngumi. Mtu wa Mungu uliokoka, tusimame. Wokovu usilele mama, wokovu usilele mama, wokovu usilele mama, wokovu ni mapambano. Silele mama, wokovu silele mama, wokovu ni mapambano. Wokoka silele mama, wokovu silele mama, Wokovu silele, wokovu ni
Wokovu silele mama, wokovu ni mapambano.
turudi tu praise kule, kajipange kuomba. Na Baba, katika jina la Yesu, mchana wa leo tazama kusanyiko lako. Hawa ni watoto wako ulioita kwa jina lako, si kwa makusudi yao wala sio kwa ajili yako. Unawajua Bwana Yesu, mchana wa leo ninawasogeza mbele zako. Hawa ni watoto wako, wakumbuke Baba mahali hapa Baba, naachilia nguvu yako, naachilia uwepo wako, naachilia mamlaka yako katika jina la Yesu. Wapo wanaotumikishwa katika ulimwengu wa roho na vifungo vya aina mbalimbali, wanaotumikishwa makaburini,